Nancy Hassan Nyalusi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi nimuulize swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukuaji wa sekta ya elimu na ongezeko la shule binafsi kumepelekea ongezeko la huduma ya usafiri kwa wanafunzi kupitia mabasi maalum na tumeona kwamba kuna athari nyingi. Je, serikali haioni haja ya kutunga sheria inayolinda usalama kwa magari yote yanayosafirisha wanafunzi nchini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Nancy mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Tunazo sheria za vyombo vya usalama vyote, vyombo vinavyotumia moto, vyombo vya moto vyote ikiwemo na mabasi yanayobeba wanafunzi. Sheria hizi zinatakiwa kufuatwa kwa ajili ya usalama wa abiria wakiwemo watoto wetu. Lakini kwenye eneo hili la mabasi ya wanafunzi tumeongeza kanuni ambazo zinawabana wamiliki wa shule kuimarisha mabasi yao na yaweze kutambulika. Moja, lazima tuwe na dereva ambaye ana sifa ya kuendesha mabasi ya abiria na kubeba vijana wetu. Lakini mbili, mabasi haya ya wanafunzi tumelazimika kuwekea kanuni ya kwamba lazima yapakwe rangi ya njano ili popote linapopita lazima lijulikane kwamba hili ni basi la shule na liwe na maandishi makubwa ubavuni na mbele ikionyesha kwamba ni basi la wanafunzi, school bus. Na tumeanza kuona utekelezaji huo unaendelea, lakini bado tunajua tuna shule zina watoto wa kike na wavulana. Kila inapofanya safari basi hili kwenda kuwafuata wanafunzi na kuwarudisha shule na kuwapeleka shule, ni lazima liwe na walezi wawili, mwanaume na mwanamke, kwa ajili ya usalama wa watoto wetu. Na panapotokea dharura kama ni ya mtoto wa kike, basi yule mlezi wa kike atafanya hivyo. Na hata wanapowapeleka likizo ni lazima wasindikize wanafunzi hao mpaka wakabidhi kwa wazazi wao. Kwa eneo hili tunaendelea kulisimamia. Kazi kubwa ambayo inafanywa sasa ni kufanya mapitio kwa kuwa na vikao vya pamoja kati ya Wizara ya Elimu pamoja na TAMISEMI na wadau waliowekeza kwenye sekta ya elimu. Na serikali imetoa fursa kwa Watanzania kuwekeza kwenye sekta ya elimu na tumepata mafanikio makubwa. Tuna shule za awali nyingi, shule za msingi nyingi, shule za sekondari nyingi za sekta binafsi, na tunaendelea kufuatilia masharti yote ambayo tumeyaweka kwenye vyombo hivyo vya usafiri kwa usalama wa watoto wetu, lakini kwa sheria zote zinazosimamia vyombo vya moto kwa ajili ya usalama wa wasafiri, wa usalama wa abiria wetu ambao wanatumia mabasi haya.
KM Online TV.